Mimi naitwa Ezron Sumari, ni mshili mkuu wa Wameru. Leo kawaida ni siku yetu ya baraza ya kukutana kwa ajili ya matatizo ya wanaukoo wetu. Kwa hiyo leo tumekutana kwa shughuli hizo, lakini pia tulikuwa tunatafakari hili swala la mawe yaliyorushwa kule Imbaseni Kiwawa siku chache zilizopita. Kwanza ile sehemu hiyo inaitwa Kiwawa pale Imbaseni ina mchanganyiko wa Tanzania mbalimbali, sio kusema ni Wameru tu, na pale wameishi wengine wengi kwa kuhamia, kwa sababu sehemu ile ilikuwa ni mashamba ya wawekezaji kihistoria. Sasa kuhusu tukio hili, hajapatikana hasa mtu kamili mwenye tukio lile, lakini tunavyohisi sisi ni kwamba matukio kama yale yanatokea wakati aidha watu wanagombania ardhi au kuna watu wanaodaiana, basi mmoja anaona kwa njia ya kisheria mahakamani hawezi kupata haki, lakini akitumia njia hiyo ya taratibu hizo za muujiza muujiza huo, basi haki yake itapatikana. Na ukihoji wale watu, si rahisi kuambia ni nani anayefanya vitendo kama vile, isipokuwa sisi tumeona tutafanya endelea kufanya uchunguzi kupitia viongozi wetu wa mila walio katika eneo, ili tujue ni nani, kwa sababu mawe yanalengwa eneo moja, sio kila mahali. Hizo nyumba zimepangana, hizo ambazo zinarushiwa mawe, ili tujue katika nyumba zile ni nani anayedaiwa na mtu au mwenye madai na mtu. Tukienda kupata huyo mwenye madai na mtu, basi hata huyo mtu basi mwenye kudai naye atapatikana. Basi tutakaa mezani, tutaongea nao, tutasuluhisha tatizo kwa ujumla. Lakini njia nyingine ukisema ni hatua za kisheria utapata mtu, itakuwa ni mawe tu yanatupwa ovyo, na baadaye hayo mawe baadaye yataumiza watu. Sasa hivi alikuwa anaumiza, yanatupwa kwenye nyumba na mengine yanaanguka mbele za watu, lakini huku tunakokwenda kama suluhu itapatikana litamwangukia mtu hasa anahusika, inaweza ikaleta madhara. Kwa hiyo kwa ujumla bado tunaendelea kufanya uchunguzi, lakini wa polepole, ili kujua ile tukio limeanzilishwa na kitu gani. Lakini pale tukiri kuna Watanzania mbalimbali. Hii hawezi kuilenga specifically akasema ni Wameru. Hapana. Ni mchanganyiko wa watu mbalimbali mahali pale. Kiwawa. Kuoza kitu bila kujua tukio, mpaka ujue hili tukio la namna gani, lina asili gani, ndio unaweza kutafuta hiyo njia ya kufanya nini, hiyo njia ya kupooza. Kwa mfano huwezi kupooza kitu kiwa hewani. Lazima kuwa na hasa ni nani hapa, kulikoni, ndio utumie njia hiyo. Lakini huwezi kupooza tu ukasema unapooza, usijue unapooza kitu gani. Au je, ni mgogoro ndio ambao unaufanyia nini? Na hayo mapoozi hayo. Tumechukua ndani ya mwezi, kama kwenye mwezi wa 6 mpaka kwenye tarehe 15 hivi tunaweza kuja kupata kiini cha mgogoro huo au haya matukio ni nini. Tunaendelea kuweka viongozi wetu wa kimila pale wafanye uchunguzi, alafu tutakuja kukaa tujue chimbuko lake ni nini. Kwa hiyo mpaka hapa tarehe 15 ya mwezi wa 6 labda tutapata kujua chimbuko lake ni nini. Tutapeleleza sisi wenyewe uchunguzi wetu kupitia viongozi wetu walio katika eneo.